Ukisikia mapenzi yanautesa moyo, mapenzi yanaumiza moyo, basi ndio hiki ambacho kinatokea. Hiki hutokea mara nyingi sana pale ambapo unakuwa unampenda mtu, unamhitaji mtu kuwa katika sehemu fulani kwenye maisha yako, lakini akakaa kwa muda mchache na kisha akaondoka. Watu wengi wamekuwa wakipata na maumivu ya mapenzi kwa namna hii. E bana, mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa CN Online TV, sana time ambayo tunakutana kwa ajili ya kuweza kupiga story mbili tatu, story zinazohusiana na masuala mazima ya entertainment kupitia entertainment site, na hii ndio site yenyewe ambayo inakusogezea zile story zote ambazo ziko hot, story zote ambazo ziko on town. Mimi ni Tino John na hii ni entertainment site ya CN Online TV. E maana leo kwenye entertainment site tunakusogezea ile story ambayo inawahusu waliokuwa wapenda nao wawili. Sometimes you can say kwamba Romeo na Juliet, lakini mwisho wa siku wakaja kufarakana. Huyu si mwingine ni Fayvan ambaye ni mzazi mwenzake na Chui, aweza kumuita Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB Wasafi. Fayvan ameonekana akiendelea kuyakumbuka mapenzi ya dhati na huku akiendelea kuonesha mapenzi ya dhati kwa mzazi mwenzake Rayvanny, kwani siku ya leo Fayvan ametupikia nguo ambayo kuanzia chini mpaka juu inamuonesha akiwa amevaa chui chui, na hii sio mara yake ya kwanza Fayvan kuivalia nguo hiyo, lakini mara kwanza ilikuwa ikimuonesha namna ambavyo yupo karibu na mpenzi wake ambaye sasa wameshatengana au mzazi mwenzake Rayvanny Vanny Boy. Wakati muda huo huo Fayvan akionyesha namna ambavyo anapendezewa sana na Rayvanny pamoja na mpenzi wake wa sasa ambaye ni Paula Kajala Masanja, wameendelea kuvikata viwanja na kwa sasa wapo nchini Kenya kuendelea kula bata. Ikumbuke kwamba siku za hivi karibuni Paula alikuwa kwenye mafunzo ya udaktari, lakini cha ajabu ni kwamba haijapita hata mwezi mmoja tayari yupo nchini Kenya kwa ajili ya kuweza kupata raha na nguli wa mziki wa Bongo Flava Rayvanny Vanny Boy.